Wewe nikwambie kitu kimoja mama wangu. Hisia nilizonazo hata ndani ya macho yangu ukitazama na hisi unaziona. Lima, wewe ni mwanamke mzuri sana. Na hisia zangu zipo kwako wewe Lima. Kiukweli moyo wangu umetokea kukupenda sana.
Kama kweli hiana.
Donka, mimi nakuheshimu sana. Alafu kitu kingine, huoni kuwa mimi ni mke wa mtu? Unapataje ujasiri wa kuniambia maneno kama hayo? Na mume wangu alikusaidia wewe akakuleta hapa. Yaani wewe upo tu hapa kwa ajili ya msaada. Alafu unaanza kuniambia maneno kama hayo. Uogopi? Na huoni aibu?
Lima, waliosema mapenzi upofu wa kukosea. Hisia zangu zipo kwako, haijalishi kuwa wewe ni mke wa mtu au bado hujaolewa, lakini kwangu mimi bado nakuona kama wewe bado ni bikra. Mimi nakuomba unipe nafasi mama wangu. Hebu jaribu kujali hisia zangu basi. Mimi nahitaji uwe mke wangu. Nahitaji nikufanye mke, nahitaji nikufanye mama wa watoto wangu. Na kutoa hapa kijijini na kupeleka mjini tuanze maisha mapya. Achana na yule mgaigai, atakupa nini yule Lima? Hebu jaribu kufikiria mama yangu. Maisha unayoishi, unaishi maisha gani haya? Mimi nikikupeleka mjini utaishi maisha mazuri, unaona? Utavaa kama unavyovaa wanawake wengine, unaona? Utapendeza. Na kwa rangi yako jinsi ulivyo ukienda mjini, na imani utakuwa bonge moja la peace, kila mtu atakuheshimu. Hebu naomba unielewe Lima, sawa?
Mimi nampenda mume wangu na muheshimu.
Lakini Lima, sikia. Moyo wa mtu haujalishi pa kupenda. Haujalishi kwamba wewe ni mke wa mtu au sio mke wa mtu. Mimi moyo wangu tayari ushakupenda, hisia zangu zipo kwako Lima. Mimi nahitaji uwe mke wangu. Kwani mimi sitambui kuwa umeolewa, lakini moyo wangu ushakupenda. Hebu nakuomba, hebu jali hisia zangu mama yangu.
Uliyosema yote sawa. Tuseme sasa ndo nimekukubalia. Mume wangu akaja akajua kwa maneno ulioniambia itakuwaje?
Lima, nisikilize, yule hawezi kujua. Unaona sasa mtu mwenyewe unamwona anashindia mashambani huko, anajua saa ngapi. Nisikilize, hili jambo tunalifanya siri kati yangu mimi na wewe, sawa? Na paka tunaondoka hapa tunaenda mjini na hawezi kujua chochote. Atakuta gofu lake liko lenyewe, sawa?
Sawa. Nimekubali. Lakini nakuomba yule bwana asije akajua chochote. Yaani hata kushtukia asije akashtukia issue.
Kama kweli hiana. Hiana. Hiana.
Lima, mimi nafikiri hapa nje tumekaa sana. Hebu naomba twende ndani tukaongelee ndani. Sawa?
Sawa.
Hiana. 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 Tulipanda mbegu kwenye jua na mvua, nikakata vipande vya nafsi yangu tukue. Niliuza roho nikuinue usianguke, kumbe moyoni mwako ulikuwa unanihesabu.
Kusikiliza.
Bivansi, kuna mambo mengi sana ambayo tumefanya tukiwa pamoja mimi na wewe. Na hii situation ya juzi, kupigizana kelele, kukunjana, Nahisi vitakuwa vimekukwaza sana. Na leo kukuita hapa ni kwa jambo moja. Cha kwanza nilitamani kwanza kupata msamaha wako, ili mradi tuendelee na ule mchakato wetu tuliokuwa nao, kwa sababu licha ya kelele zote zile bado sijafanikisha chochote ambacho nilikuwa nakipambania. Kwa nakuomba brother, tusameane, tuendelee na programu ile ambayo tulikuwa nayo, tuzitafute pesa tuzimiliki tena.
Igo, kwa sasa mimi siwezi nikashirikiana tena na wewe kwa sababu nishatumia nguvu kubwa kupambana ili kujua pesa ziko wapi. Kwa hiyo hata ikitokea nasema nishirikiane na wewe, hamna utakachonisaidia zaidi ya kunipotezea muda. Kama ulishindwa mwanzoni, hata sasa nikikubalia bado ni kazi bure. Kwa hiyo brother, mimi naamini kuna kazi nyingi za kufanya, ungeenda kafanya tu, kwa sababu hamna utakachonisaidia.
Bivansi, unaona hizi glasi ambazo zimebeba wine, ukiviweka kwenye kabati navyo huwa zinagongana, lakini kwa baadaye utavikuta vimebebana hivi. Hivyo nakuomba, tumeshagongana, na kuomba tusameheane na turudi kama mwanzo. Nisikufiche, ukitoka wewe kwenye maisha yangu, kuna pengo kubwa sana katika maisha yangu ambalo halijawahi kutokea.
Nilikuamini sana, nilikuamini sana, nilikuamini sana.
Naiwa,
Abe,
unaendeleaje sasa hivi mdogo wangu?
sasa hivi namshukuru Mungu, niko sawa na naendelea vizuri pia.
Kwa kweli Mungu ni wa ajabu sana. Hata leo sura yako imeonekana kweli kuwa vizuri tofauti na siku ile wakati ulikuwa ukiumwa.
Ndiyo, sijui wewe hapo unaendeleaje.
Mi niko vizuri nashukuru Mungu. Naiwa,
Abe,
mara kadhaa nimekuja hapa nakuta uko mwenyewe. Kwani unaishi peke yako?
ndiyo dada, mimi nakaa peke yangu.
Wazazi wako wanaishi wapi?
Wazazi wangu mimi waishafariki.
Pole sana mdogo wangu. Pole. Kwenye hii dunia inabidi ukabiliane na changamoto yote ile, na pia kifo ni sehemu ya maisha ya kila mwanadamu. Pole sana.
Asante.
Baba yako anaitwa nani?
Babangu anaitwa Johnson Peter Mafunguli.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Babangu alikuwa ni mfanya biashara za kuuza nafaka, na pia kabla babangu hajafariki tulikuwa tuna maisha mazuri sana, lakini alipofariki tu kila kitu kimeharibika. Yaani kuna muda naona kama duniani inaniegemea mimi.
Pole sana mdogo wangu.
Asante.
Changamoto za hii dunia kabla hujafa hujaumbika. Inabidi ujifunze kukabiliana na changamoto za kila aina bila kujalisha wakati gani unapitia. Nyinyi ni wenyeji hapa?
Hapana,
Mlikuwa mnaishi wapi kabla hamjahamia hapa?
Sisi tulikuwa tunakaa Mwanza.
Ah. Basi sawa mdogo wangu, mimi naondoka maana nilikuja kukuona unaendeleaje. Mwenyezi Mungu aendelee kukutia nguvu.
Sawa, asante, nashukuru kwa msaada wako.
Basi sawa, uwe na amani.
Nilikuamini sana, nilikutegemea sana, kama dawa ya mboni ya jicho langu.
Huyu dada ana roho nzuri sana. Na ni kwa nini sikuzaliwa naye tumbo moja, nikaenda kuzaliwa na Doka mimi? Mungu, naomba umpe maisha marefu huyu dada, maana kwa sasa yeye ndo msaada wangu.
Mama kweli hiana, hiana, hiana.
Iko, wewe ni mtu uliokuwa sana wa karibu kwangu, na kila nikikumbuka ulichonifanyia huwa napatwa na vitu fulani vinaitwa kwamba chembe chembe za upendo kwako, kwa sababu ulikuwa rafiki wa kweli. Mimi nikwambie tu, kwa vile ushajua makosa yako na ushajua ni wapi umeteleza, mimi nimekubali kukusamehe ili tuanze plani upya, mchakato mpya wa kutafuta hizo fedha ziko wapi. Mimi nipo tayari kushirikiana na wewe.
Nashukuru sana kunipokea, kunisamehe kama ndugu yako, na nina imani tunaenda kufanya makubwa, kwa sababu nilifanya utafiti wangu, nilienda hadi pale kazini kwa kina Mina nikakuta yule mjinga mmoja ameomba ruhusa, na nikijua kabisa hii ruhusa ni ya Geresha, kwa sababu ana mambo yake ambayo anayafanya. Kwa moja kwa moja zile pesa alizibeba yeye. Sijui naeleweka hapo ndugu yangu.
Labda nikuulize kitu kimoja iko. Mfano ungekuwa ni wewe umezipata hizo pesa, ungezifanyia nini?
Plani ambayo nilikuwa nayo na tangu tunazifuatilia zile pesa nilikuwa nazo mbili na ndio ningezifanya. Ya kwanza ilikuwa ni kufungua biashara, na ya pili nilikuwa ni kujenga nyumba nzuri ambayo itaenda kuendana na zile pesa ninazozimiliki mimi, niishi na familia yangu pale.
Hapo hapo kwenye nyumba. Mimi nafikiri Mina yeye ni mtoto wa kike, na hobi ya watoto wa kike asilimia kubwa huwa wanapenda kumiliki mijengo mijengo minyumba. Nafikiri kama hajanunua nyumba, basi hatakuwa anahangaika mpaka sasa kwa madalali ili apate mjengo mkali wa kununua. Kwa hiyo lengo langu ni nini sasa, au plani yangu ni ipi? Nafikiri sasa tupite kwa madalali tuone kama kuna kitu tutapata chochote kutoka kwao, na watatupa mwongozo mzuri sana, tutajua. Unaonaje hiyo plani?
Nilikoswa hayo madini bana, yaani niliyakoswa kabisa kipindi kile umetoka katika maisha yangu. Ah! Bivansi, inafika sehemu sasa naanza kufikiria huyu mtu ni nani? Unajua uwezo wa kuishi katika maisha haya. Bivansi, nahisi sasa Tumeshapata njia ya kuanzia au ya kupita tufike maeneo yale pale. Inaeleweka.
Basi kilichobaki ni kufanya kama tulivyokubaliana.
Okay.
Tusipoteze muda.
Duniani malipo, ahera kuhesabiwa. Yanakuja malipo, ulotenda utalipia.
Ina maana Neiwa ni mtoto wa mzee Johnson Peter Makunguru. Kwa hivyo muda wote huu unapoteza kwa ajili ya kumsaidia mtoto wa adui yangu. Neiwa, utalipia machozi ambayo nimekuwa nikitoa miaka yote. Hiyo dhambi aliyoifanya baba yako utailipia. Baba yako amesababisha machozi makubwa sana kwangu pamoja na familia yangu. Hivyo machozi hayatakauka usoni kwako, wala kilio hakitaisha akilini kwako. Itakuwa mara mwisho kuiona tabasamu na kicheko ulichozoea kuwa unacheka kila siku. Utajuta.
Nilikuamini sana, nilikuamini sana, nilikuamini sana.
Ah, huyu naye ameenda wapi tena? Huyu yumo ndani. Lima, mke wangu. Lima, mke wangu Lima. Huyu atakuwa hayupo. Sasa nimechoka. Ili jembe niliweke hapa kwanza. Sio ameenda wapi?
Oh, oh, yeah, oh, Alisema mama, niepuke tamaa, dunia yangu inazama, naiona kalma. Watu wamepoteza utu, wamepoteza binadamu, hawajali thamani ya utu, hawana binadamu. Kwa tamaa ya fedha wanaweza kumwaga damu, watakupoteza. Ni wanyama binadamu, duniani malipo, ahera kuhesabiwa.